Ebana, shughuli imekuwa kubwa kwa upande wa Jacqueline Wolper. Sasa tabu iko pale pale, ni kama tu vile ambavyo tumeteseka kwa watu kama kina Elizabeth Michael Lulu, watu kama kina Vanessa Mdee. Bana, yani swala la kuona face ya mtoto imekuwa ni ngumu kidogo kwa mara nyingine. Huyu hapa ni mtoto wa pili kwa Jacqueline Wolper ambaye wadau wengi wanatamani kuona face yake, lakini Jacqueline Wolper bana ameanza mikazo. Kuna wanangu wanasemaga mikausho mikari. So hivi ndivyo mambo zinavyokwenda kwa upande wa mrembo na mama Richi Mitindo huyu bwana, au vipi? Mama ambaye alitamani kuzaa kinoma noma, lakini akapata bahati. Sasa jambo limekuwa jambo, wakati unasubiri kwa hamu kuiona sura ya mtoto wa Elizabeth Michael Lulu, ambaye sisi pia tulikujuza kwamba kwa harakati zetu na juhudi zetu tutahakikisha one day tunakuonyesha hiyo sura ya huyo mtoto, kwa sababu haiwezekani bana. Unaficha ficha vipi sura kiasi hiki? Mbona pia tumemuona fresh Jackie, sasa nini hiki? Hii noma eh. Kuna watu wanasema bana, wakati nakujuza hii taarifa natamani uniandikie kile ambacho unacho kwenye akili yako. Unahisi ni kwa nini masuperstar wengi kutokea hapa Bongo Tanzania wana hii tabia ya kuficha sura za watoto wao? Kwa mfano Elizabeth Michael Lulu, mpaka leo mtoto wake sura yake hatujaweza kuiona. Tumekuwa tunapambana kiukweli, yani mpaka leo tunaambiwa kwamba ni kama inaonyesha kama ana ujauzito mwingine, lakini yule mtoto wake sura hatuijui. Tumepambania mpaka pambana tena, hatujafanikiwa. Unaweza kuniambia unahisi kwa nini wanafanya hivyo? Lakini pia kwa Vimtonyo Vanessa Mdee kutokea United States of America, hatujamwona mwanetu sura mpaka siku ya leo. Unaweza kutujuza kwa nini unahisi haka kamchezo kamekuwa namna hii? Yaani kuna kitu gani ambacho kinapelekea sura ya mtoto kufichwa namna hii? Kwa mfano Jacqueline Wolper sasa hivi anachokifanya anaonyesha mikono, mguu, hivyo tu, yani kichwa, kisogo tu kile unakuwa unakiona. So imekuwa ni tabu juu ya tabu. Ukipita kwenye maoni utagundua bongo wengi wanashangazwa sana na hizi tabia, kwa sababu cha kwanza watu wanataka waone face. Je, baba ni baba? Nafikiri hizi ndio sababu ambazo zinapelekea dada zetu kuficha sana sura za watoto. Unajua mbongo bwana anaweza kuvuruga ndoa yako siku moja tu. Asubiri hata time, yani siku moja karibu kila kitu, kwa sababu ya kutaja taja mababa wengi. Unajua mtoto unaweza ukamwangalia hivi akiwa mdogo ukaona huyo si jeshi huyu. Bana, kuna shikaji anasema Elizabeth Michael Lulu mtoto wake anafanana na Kanumba kinoma. Jamani tena. Wengine wanadai Rayvanny humo ndani. So hebu nijuze mtazamaji, wakati mimi nakupanga kinachoendelea kwa sisi yetu Wolper Stylish, unaweza kuniambia pia bro, hao wanaficha watoto zao sura kwa sababu 1 2 3, au umbea wetu tu ndio unapelekea watu wafiche. Unaweza kuniambia pia kwamba kwani anawahusu? Sio kesi yote yetu hayo. So nijuze kile ambacho uko nacho, alafu nikupromise tu pia kwamba nitapita nayo kupitia kipindi kingine ambayo inafuata hapa hapa Hot Chamber juu ya kile ambacho wote kwa nacho. Unahisi why dada zetu wanaficha kiasi hiki sura za watoto wao? Kwa mfano Jacqueline Wolper tayari ametuingiza kwenye matatizo sasa hivi. Ameshaanza kikono, kiguu, sijui sasa. Ngoja tusubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea. Je, ni kweli anataka kufuata nyayo za kina Elizabeth Michael Lulu ama ana jambo lake tu? Stay tuned, inaitwa Hot Chamber, kazini wako mimi hapa sasa hivi naitwa Samba. Mtazamaji, hizi ni dalili ama ni sijui niite vipi, lakini ni ishara tosha kabisa kuonyesha kwamba Jacqueline Wolper mtoto wake huyu hapa hayuko tayari kabisa sisi tuweze kuiona face yake. Tutaanza tena kuingia mitonyo hapa. Mara mwisho bwana Mange Kimambi ndo alitupromise kwamba atahakikisha anatuonyesha sura yake. Dada wa taifa kafeli. Mpaka leo hakuna sura ya mtoto wa Elizabeth Michael. Bana, cha ajabu ni kwamba Lulu mwanaye huwa hata mtaani anakuwa naye, na tulipata nafasi pia kumuona. Kuna siku alikuwa amekaa naye maeneo fulani hivyo, watu wanapita wengi, tuna fresh tu, lakini kwenye mitandao zetu huku imekuwa ni nongwa, hatumuoni kabisa wala hataki kutupostia. Sijui tutafika kweli kwa hii style. Watu wana wish kuona sura kweli, ni mitindo rich huyu au tumepigwa? Oya, najua leo ni fresh Saturday weekend, imekaa poa kwa upande wako. Ndio siku ambayo washikaji wanaamini kwamba kuna ganyumba inauzwa bukujero. Hey, Twende sawa basi, wakati unamwagilia moyo kitaa fulani, make sure that una enjoy pia na Hot Chamber. Basi sawa, tufanyie mimi na sign out sasa hivi mpaka mida ya baadaye baadaye sana. Wakati nikiendelea pia kumwagilia moyo, tuendelee kutumia na ujumbe pia kuambizana na kujuzana juu ya swali ambalo mimi nimehoji kwako MTZA, mtazamaji wa Kitanzania halali kabisa, mtu mwenye nduli yako. See you next time.